Mnakumbuka rais akiomba kiti alisema kwamba yeye nia yake ni kuinua wananchi kutoka chini kwenda wapi? Akasema nia yake ni kuinua kina mama watoe chini kuwapeleka wapi? Akasema nia yake ni kuinua vijana wa bodaboda kutoka chini kwenda wapi? Akasema nia yake ni kuleta watu wote wa Kenya pamoja. Halo? Akasema nia yake ni kuunganisha nchi ya Kenya pamoja. Na ndiyo maana hivi tunavyoongea, rais akaenda akaongea na yule ambaye walishindana. Mnajua mpinzani wake mkubwa katika uchaguzi uliopita alikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Lakini rais akasema kwa minajili ya kuunganisha nchi ya Kenya, wale wa Kenya walipigia Raila Odinga na wale walimpigia kura wote ni wa Kenya. Rais akaongea na Mheshimiwa Raila Odinga, na hivi leo tunavyoongea, Rais William Ruto na Raila Odinga wanafanya kazi pamoja kwa minajili ya kuleta Wakenya pamoja. Je, nataka niwaulize watu wa Endebess, nyinyi mnaunga mkono Rais William Ruto na Raila Odinga kuendelea kufanya kazi pamoja? Wale wanasema Rais William Ruto na Raila Odinga waendelee kufanya kazi pamoja. Na hiyo ni kwa sababu hatutaki ukabila katika nchi ya Kenya. Tunataka Wakenya wote wajivunie kuwa Wakenya. Ndio pale mbeleni mnakumbuka rais alikuwa na naibu wake ambaye alikuwa ni jamaa wa ukabila, ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwatenganisha Wakenya, ambaye kazi yake ilikuwa ni kupanda chuki katika makabila ya Kenya. Tukaangalia tukiwa pale bungeni, tukaona Kenya ikiendelea kuwa na huyo naibu wa rais, mnamkumbuka huyo jamaa? Hii nchi itachomeka moto. Ndio mimi mwenyewe, niseme nisiseme? Mimi mwenyewe nikajitolea, nikasema kwamba kwa sababu Kenya haiwezi, kwa minajili ya katiba yetu na kwa minajili ya kidunia yote vile tunavyojua, haiwezi kuendelea na naibu wa rais mwenye akifika hapa Kitale anaambia watu wa Kitale, "Nyinyi hamukupigia hii serikali kura, hamuna shares, kwa hivyo hamuwezi kupata maendeleo." Akifika ng'ambo ingine anawaambia, "Nyinyi ni wachache, Wasabaot, nyinyi ni watu wachache, hamuwezi kupata, hamuna haki katika nchi ya Kenya." Tukasema huyu jamaa lazima tumuondoe, ndio Wakenya wote wajihisi kwamba Kenya ni nchi yao. Tulimuondoa, hatukumuondoa? Tulimuondoa, hatukumuondoa? Na ndio maana wakati tumemuondoa, hata nyinyi ni shahidi kwamba maendeleo yameanza kuingia mashinani. Yameanza kuingia ama hajaanza kuingia? Stima imeanza kuunganishwa, haijaanza kuunganishwa? Nyinyi mnataka stima iendelee ama mnataka stima isimame? Masoko imeanza kujengwa, haijaanza kujengwa? Inajengwa ama haijaanza kujengwa? Barabara huko mbeleni zingine nyingi zilikuwa zimeanzishwa na zikakwama. Sasa Mheshimiwa William Ruto baada ya kuondoa huyu kisirani, hizo barabara makontrakta wamerudi, hawajarudi? Mnataka tuendelee namna hiyo ama mnataka turudi na nyuma? Wale wanasema Mheshimiwa William Ruto aendelee, aendelee, aendelee.